Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za habari za michezo, na kubwa ni dirisha la usajili. Baada ya kufunguliwa, mengi yanaibuka, wanaoingia na kutoka kunako vilabu vyetu pendwa kabisa vya Kariakoo, Simba Sports Club na Young Africans, na kumekuwa na mambo mengi ya kuzungumzwa, lakini kubwa ni deal done, naweza kusema hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hawana masihara hata kidogo msimu huu, kama vile hawakusajili msimu uliopita. Bosi ama tajiri MO Dewji anafanya balaa kubwa kwelikweli la usajili kunako Simba Sports Club, na hapa Simba imepata fundi wa mpira. Huyu si mwingine ni winga hatari wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Waswahili wanasema hivyo, na klabu ya Harasi El Hodud ya Misri huko Mafarao. Najua tena mchezaji akiwa anatokea moja ya klabu za Misri, basi huyo ni fundi wa mpira. Huwezi kwenda kucheza ligi ya Misri kama wewe ni mgaigai. Na hapa basi namzungumzia Mofose Karidiola. Huyu ni mchezaji winga mwenye umri wa miaka 27 tayari ametia saini kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyota huyo aliwahi pia kupita ASEC Mimosas kabla ya kwenda ama kutimkia nchini Misri, na sasa ni red and white, kwa maana kwamba mnyama Simba Sports Club imefanya kweli, imemsajili mchezaji huyo, na hizi ni habari njema kwelikweli kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club baada ya tetesi mara kwa mara kusikika baadhi ya mastaa wakiondoka, lakini kwa hapa basi bila shaka Simba watakuwa wamefarijika vibaya mno na usajili wa mchezaji huyu kinda kabisa mwenye umri mdogo. Siku zote bwana, Simba wamekuwa na slogani hiyo ya kusajili wachezaji wenye umri mdogo mdogo, na naamini project imelipa kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wenye umri mdogo pia wanahusishwa na vilabu vikubwa huko barani Ulaya. Tunafahamu Edwin Balua, mchezaji wa Simba Sports Club tayari deal done huko barani Ulaya kwenye klabu huko barani Ulaya nchini Cyprus, na anakwenda kuitumikia klabu yake mpya, na hivyo basi tunaweza kusema ni mfumo mzuri kwelikweli wa Simba Sports Club wa kufanya wachezaji wenye umri mdogo ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids, na panga kubwa linapita pale Simba Msimbazi, na hii sijui itatokana na ripoti ya mwalimu ama ni viongozi wenyewe wameamua kufanya hivyo. Muda si mrefu nitakuja kukusomea panga lililopita kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi hapa kwenye Fumo 255, na nakuja sasa kukusomea ama kukutaarifu kinaga ubaga panga lililopita ambalo limewanyoa, inaweza kusema hivyo, baadhi ya mastaa kunako Simba Sports Club, na wao wanakwambia bado wanaitengeneza timu, bado wanajenga timu, hata kama umeona wameingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwao kichwani wanaamini bado wanatengeneza timu. Usisahau basi kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrend.